Fungua nami katika kitabu cha Waamuzi 6. Utasoma ama mnatafuta? Wacha nisome. Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za Bwana, mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga marango juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi, hata ukafika Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi wao, na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu, nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Bwana asifiwe sana. Kama mnaelewa hapo. Kuna wana wa Israeli, wana wa wokovu na wa wokovu. Sasa kama umeingia kiwango cha wana wa wokovu, ni sisi sasa. Baba zetu ni waokovu pale mbele, lakini hawakwenda na Mungu vile Mungu anataka. Haleluya! Na hiyo ndio shida saa hii inatesa kanisa. Watu wengi waliingia, unasikia mtu anasema ameokoka, lakini bado aliwachiwa mkoba na babu yake wa kufuga. Hai hunu kwa mariba. Hii ni ya maziwa hii, haichomwaki. Na mahali pengine watu walienda kufanya kesi, hao mlichoma mkoba peke yenu, kwa nini nyinyi hamkutuita? Sasa kama walichoma mkoba, wewe una shida gani? Tafuta Mungu, jitoe kwa system yao. Haleluya. Hii ndio kitu sasa watu wanatakiwa waelewe. Wachana na hizo mkoba za watu. Jitoe katika system yao. Uweke system yako mwenyewe sasa na Mungu. Hapa Biblia inasema Waisraeli, wana wa Israeli wakafanya maovu mbele za Bwana. Na walipofanya maovu mbele za Bwana, wakavamiwa na maadui. Haleluya. Wakavamiwa na nini? Na saa ingine hazikuja nzige. Haleluya. Nataka upate ufunuo hapo. Hazikuja nzige. Bantu dada mfuko na kufuma kula je cha shamsi, na zinakuja kukula mashamba ya watu waliopanda mahindi. Unanipata? Kwani hamsionaki? Ile inakuwa ni vita. Ile inakuwaga ni watu wamewachana na Mungu. Hata hamtaletewa masimba, hamtaletewa sijui nini, mnapanda chakula kabisa, mifugo za watu wengine ndio zinakuja kula. Ama Biblia inasema nini? Ha? Biblia yako inasema aje hapo? Kwa maana walikuwa ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige. Hawa ni wana wa Israeli waliowachana na Mungu. Watu wengine watakuja na mifugo kama vile mnasikiaga sehemu za huko. Oh, ng'ombe zinakuja kukula kwa mashamba yetu. Oh, hata hawajali mashamba yetu. Eh? Kuna kitu imeenda wrong. Nyinyi watu wa Mungu mmewachana na Mungu. Sasa hata wale wakiwa na mfugo hawaoni nyasi, wanaona mahali mahindi iko, wanaona mahali ngano iko. Tuko mnaelewa hapo?
Sasa uelewe kitu kinachofanyika namna hiyo, mpaka mtu wa Mungu atafute Mungu. Kuna kitu inatakiwa hapo na Mungu utengeneze. Eh? Sasa unaona hawa watu wametoka mbali na mfugo zao, utawaambia huko tumekufa na nini? Na njaa, na hawana haja na nyasi, wanataka kuingia kwa miwa. Ile ngongo yako umepanda, nyasi yako, mahindi, maharagwe, kila kitu kile ambacho umepanda, alafu njaa ikuingie vizuri, ndio sasa utafute Mungu. Eh? Bwana Yesu sana. Unajua kuna mambo mengine yanafanyikaga na watu hawajui kama hii kitu iko kwa Biblia. Kulikuwa njaa imetokea sehemu za huko Taveta huko, na ng'ombe zikakuja, watu wakapewa ng'ombe. Hai jamani, mtuchungie, nunueni, tunanunua hata tu shilingi 3,000 3,000. Walikuja tu wakapita kando kando, wakaona zimenona. Kuamka asubuhi, kwani hao watu waliziona? Bwana Yesu sana. Eh? Na wewe ulipewa ukafikiri ni kitu cha rahisi. Wanakuzi hata shilingi 600. Hero lete karatasi 6 natosha na hiyo. Nawachia wewe. Wataenda wakae wajue kwamba saa hii imeshanona. Na kwa sababu yeye hajabadilisha ile namba yetu ya ukoo wetu. Wanakuja tu heroini yetu, heroni yetu. Tulinunua 600 hada. Si hapa nauzaga ng'ombe 600 rahisi namna hii. Hii ni yetu. Hai, sio nini? Mkileta ujanja wataenda wamalize kama miezi mitatu mpaka msahau. Sasa watakuja na ile mambo yao. Mlale usingizi hata kufanya hakuna. Kuja kuamka asubuhi hakuna hata ng'ombe zilienda. Israeli waliteswa sana kwa sababu ya Wamidiani, nao wana wa Israeli wakamlilia ng'ombe, wakamlilia Bwana. Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midiani, Bwana akamtuma nabii. Haleluya. Nataka niseme nini? Kama shida imeingia kwa watu, lazima waking'ang'ana na kumlilia Bwana, lazima Mungu atatuma mtumishi wake. Haleluya. Haleluya. Ndio wana wa Israeli walipolia huko Misri, Biblia inasema kwamba wakamtuma Musa na Haruni aende kuwatoa. Na walipoenda pale, Biblia inasema kwamba nimesikia kilio chenu. Haleluya. Sasa kama shida yako ilisikika kwa Mungu na tabu yako, kama ni magonjwa ikasikika, kama ni madhabahu iliyokuwa imetesa wataita, ile kilio ilifanya nini? Ilisikika na ikafika. Ndio Mungu akapata gharama ya kumtuma mtumishi wa Mungu. Haleluya. Sasa wewe ufungua masikio yako uelewe Mungu anahitaji nini katika maisha yako, kwa sababu Mungu tayari amemtuma mtumishi wake, na hawezi kumtuma mtumishi wa Mungu, Mungu hawezi kutuma mtumishi wake kama hajajua shida hiyo itapona. Haleluya. Biblia inasema nini? Walipolia Mungu akatuma nabii. Kama wale walitumiwa nabii, hata wewe umetumiwa nabii. Haleluya. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe usikize Mungu anahitaji nini. Ile kitu kinatesa watu ni watu hawataki kuachana na miungu. Mimi wanaelezaga watu, mimi nimepewa kifungo cha hizo miungu, na mimi hata sikuwaje na shida na wewe. Kama unataka kukataa na miungu zako, kataa, lakini wakati msako itaingia, Hawatakuacha, maana nimeshatabiri. Halo?
Hello.
Unajua kama mtafungua, mtaweka error muweze kuelewa ni kitu gani Mungu anafanya. Watu wamezoea kudanganyana. Wanazoea nakuja kuvuja madhabahu. Kwanza kitu cha kwanza wanaanza kuuliza, tujitayarishe na nini? Mnavunjaga na pesa ngapi? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kazi ya Mungu, kama nabii ametumwa kwako, yeye kazi yake ni kunena neno na wewe uliamini na Mungu atende kazi. Biblia inasema kwamba alituma neno na akalifuatia na likatenda kazi. Halijaandikwa pesa pale ati huyo mtu atoe pesa. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema Yesu alikuja akachallenge watu, na hapo hiyo kitu, hiyo neno linasumbua kwa watu sana. Utakapoifahamu kweli, kweli inafanya nini? Inakuweka huru. Na ukiwekwa huru, hata kama ni pesa zilikwama hazitoki, umefanya kazi na hakuna pesa, Mungu atanena na huyo tajiri ama na huyo mfalme na atafungua benki. Haleluya. Unajua saa ingine unafanyaga mambo mengine, yule mzee sijui kama kuna madawa sijui nini. Kuna ATM ilikuwa imekataa kufunguka. Haleluya. Na ikaletwa hapo. Nilikuja nikaitupa hapo. Roho Bwana akaninenea kwamba hiyo imefunguka. Kaambia kwani nini? ATM yenu. Lakini sasa wewe hukuamini. Uliamini ama hukuamini? Mimi najua hukuamini. Bwana asifiwe sana. Lakini silende ikafungua ikatoa pesa. Eh? Ndio nawaambia injili hatubahatishi. Hivyo amepigana na nini? Wameambiwa kama umesahau sijui nini, sijui mpaka ufungue sijui akaunti nyingine, hiyo pesa sijui hiyo ni kama imepotea. Mwambia hicho ni mizimu. Hazitaki pesa itolewe. Zimefunga pesa. Mtu ni mgonjwa na pesa zimekwama. Kwanza ukiweka kwa system haionekani kwa system kwamba hiyo mtu hana pesa. Pesa ziko. Pia tukatuma ATM hapa. Tuangoja, nikamwambia chukue. Wewe nendeni mfungue pesa. Bwana Yesu. Ni imani. Haleluya.
Amen.
Imani. Lazima ukuwe na imani. Bila hapo nasema nini? Israeli alitweza sana kwa sababu ya Midian nao. Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midian, Bwana akamtuma nabii. Hapo ndio tuko. Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta ninyi mkwee kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa. Haleluya. Sasa hapo ndio kuna vita ya mtu wa Mungu na Mungu. Haleluya. Hapo ndio vita zetu ziko, kwamba kama ulitolewa kwa pombe, ukatolewa kwa waganga, ukatolewa kwa mila, usiabudu miungu mingine, lakini hukutii sauti ya Mungu. Unanipata? Hiyo get together hiyo mnaipenda sana, ati ni ya ukoo. Bwana anasema nini? Nami nikawaokoa kutoka katika mikono ya Wamisri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea, nami nikawafukuza watoke mbele zenu, nami niliwapa nchi ninyi nchi yao. Haleluya.
Kuna watu walibarikiwa na Mungu sana. Nasema Biblia inasema kwamba nikawatoa mbele yenu, nikawapa mashamba yale yaliyokuwa yao nikawapatia. Haleluya. Ule umaskini uliokuwa nao ukatolewa, ukapewa utajiri na Mungu, lakini hukujali. Unanielewa? Na ndipo watu wengi wametesekea hapo. Unaona hata watu wengi walio katika maofisi wanateseka. Saa ingine mtu anaenda kuretire, faili inapotea. Kwa sababu yeye alipomjua Mungu, hata ile kazi alipopewa na Mungu hakujua kama ni Mungu amempatia. Alienda kutoa shukurani kwa miungu za kwao. Tuko unanielewa hapo sasa? Nilikuwa na mzee mmoja, hata nafikiri bado yuko. Mungu amembariki. Kuyafika kwake akona mfugo nyingi. Lakini ukiangalia sana, ukiweka kwa ukigoogle unaona hizi mfugo za pandili. Na yeye ni mjanja. Manake ni mzee wa kanisa. Akifika Disemba, yeye kwanza anaanza naona kabisa. Napeleka bwana, tukikutana hii sasa, mjue ndugu, waambie kanisa tarehe fulani tunakuja kushukuru. Bwana ametulinda kabisa ndugu. Haleluya. Lakini si ati anashukuru kwa Yesu, ingawa hapa juu kutapigwa pigwa nyimbo za kusema Yesu, lakini ukiangalia kadi zimeandikwaje? Unajua ndio kitu watu hawajaelewa. Imeandikwa Xmas. Xmas manake nini? Kama ulikuwa chifu, tunaitwa ex chief. Sasa ujue aliko mahali hapo, ujue Yesu hayuko. Hata ngumi zinaweza tokea. Manake ile madhabahu iko pale, si ati ni kamili sana, ingawa nyimbo za Mungu zitaimbwa, lakini pale chini kuna miungu inayozungumza, ndio imechinjiwa hiyo ng'ombe. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa natakaga niwaeleze watu waweze kuelewa. Na ndiposa watu kama hao, nyimbo za worship haziwezi kuimbwa pale. Naimba nyimbo za matanga, za Sunday school, mchanganyiko. Basi. Unashangaa nini? Si ndio mambo iko tu. Hata ukienda mahali unaambiwa wimbo fulani msiimbe. Tunaona hapa hakuna party, msiimbe hiyo nyimbo. Hata pastor yuko, msiimbe hiyo nyimbo. Imbeni hizi zingine. Kwanza wacha niwaandikie. Imba hii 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 basi. Sasa ile hata watu waimbe wafanye nini wafanye chini kwa chini, chini kwa chini. Hakuna roho atakuja. Ile miungu ya watu isipige tu. Sasa ani